Mtazamaji wa Akaniwa 04 TV, leo tuko na mwimbaji mahiri kutoka kikundi cha The Voice. Ni mwimbaji ambaye anaimba sauti ya kwanza, lakini pia tutagundua ni kipi ambacho pia yuko nacho zaidi ya sauti ya kwanza. Bro, mambo vipi?
Safi sana.
Uko poa?
Niko safi kabisa.
Karibu sana Akaniwa 04 TV.
Nashukuru sana, ni nafasi ya kipekee leo kupata mahojiano na Akaniwa 04 TV.
Ya, kwa mimi binafsi nilipenda kufahamu unaitwa nani na watazamaji pia.
Mimi naitwa Obed John Mark, ni kiongozi, ni mwanzilishi wa huduma au ministry au kikundi cha The Voice TZ.
The Voice TZ ina muda gani mpaka sasa?
Sasa hivi miaka 26, sababu nilianza huduma hii nilianzisha mimi pamoja na wadogo zangu mwaka 1994. Kwa hiyo ukihesabu mpaka mwaka huu tunafikisha miaka 26. Mwaka jana tulifanya tamasha ya miaka 25. Kwa mwaka huu tunafikisha miaka 26 katika utumishi.
Kwa The Voice ilianzishwa kama family.
Oh yes, ilianza kama familia na takriban karibia miaka 17 tuliendelea kuimba kama familia. Obed John Mark, Daniel John Mark, Baraka John Mark, Mark John Mark.
Nilivyo baada ya muda fulani ndio mkaamua kujoin na watu wengine pia.
Oh yes, baada ya tukajoin na watu wengine.
Kwa hiyo mle mara kwanza mlianzisha mkiwa watu wanne.
Yes, tulikuwa watu wanne kama nilivyosema awali, kama familia, na tulikuwa naimba wanne tu. Sasa baadaye mimi nilikuwa naimba bass kipindi hicho. Sasa baadaye nimegundua kwamba bass sio wito wangu, kumbe nilikuwa naimba tu kwa sababu nilikuwa ndio mkubwa, ndio nimebalee, kwa hiyo na kasauti kazito kidogo. Kwa hiyo ikabidi tutafute mtu ambaye anaimba bass. Kwa hiyo from there sasa wamekuja waimbaji wengine wengi wa bass pamoja na waimbaji wengine katika sauti zingine tofauti tofauti, kwa sababu tumekuja kugundua kwamba kuna vipaji vingine vingi ambavyo viko nje na wote wanaomba kuimba The Voice. Sasa namna pekee ni kuhakikisha kwamba tunapata nafasi na wenyewe wa kuwaingiza The Voice kutokana na sauti wanazoimba na kutokana na vipaji ambavyo wanavyo.
Wewe kwa sasa unaimba sauti ngapi pale The Voice?
Kwa sasa hivi mimi nafanya leading vocal, yani maana yake sio unahitaji sauti ambayo inaongoza zingine, lakini vile nafanya sauti ya kwanza.
Sauti. Ya yani ni namna gani ambavyo mnaweza kupokea maombi ya waimbaji wengine ambao wanahitaji kujiunga na The Voice?
Well, waende kwa Instagram page yetu The Voice TZ, kuna namba za simu, wanaweza wakatuma maombi yao kwa message ya kawaida au kwa WhatsApp au wakatu DM, wakatutumia message kwa Instagram account yetu wakaandika. Tunachofanya sisi tunahifadhi yale majina, na akituma hayo nani maombi atume na clip yote ambayo anaimba, inakuwa vizuri zaidi. Ila sasa awe mvumilivu, sababu anaweza akashangaa tunamuita labda maybe after 2 years or after 1 year, kwa sababu moja, watu tulionao sasa hivi bado tunaendelea kuwapush wafike kwenye stage fulani. Kwa hiyo mimi siwezi kuchukua waimbaji nikawa na waimbaji wengi karibia 20 50, alafu nikashinda namna ya kuwatumia. Lakini vile tumepokea mawazo ya kuanzisha kwaya ya The Voice ambayo tutakuwa tunaanzisha vikundi vidogo vidogo humo ndani. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaamini wana kipaji cha kuimba wasikate tamaa, watume maombi yao kupitia kwa hizo anwani zetu za Instagram The Voice TZ, ambao watakuta namba ya simu au watumie Instagram yenyewe ni sawa, ili kusudi tutakapoanzisha hii kwaya, sasa kwaya tutakuwa na watu wengi. Kwa hiyo hata tukiwa na watu 30, 40, 50 sio mbaya. Kwa hiyo tutashirikiana nao pamoja kwa ajili ya kufanya jambo zuri.
Okay, sawa mpenzi mtazamaji, nadhani hata wewe pia unaweza kuwa mwimbaji wa The Voice kama ambavyo tumemsikia Obedi akizungumzia kuhusu The Voice. Ya, ninahitaji kufahamu kwamba mafanikio ya The Voice kwa sasa.
Okay, sasa na mimi nitakuuliza swali.
Yeah.
Mafanikio yanaangaliwa katika pande tatu au nne. Moja, kwa sababu hilo swali liko general. La kwanza, mafanikio kiroho, kiuchumi, alafu kuna swala la jamii. Sasa specifically wapi? Kwa sababu mafanikio naweza kajibu general. Sasa inawezekana labda wapendwa wasikilizaji wa Akaniwa 04 wakataka kujua specifically, au inawezekana unauliza specifically alafu hujawa mwazi kwangu.
Nimemaanisha kwamba mafanikio makubwa.
Ambayo tunayaona kutoka The Voice. The Voice ni kikundi ambacho yani unapozungumzia muziki wa kapela unaizungumzia The Voice.
Ndio. Sawa.
Kwa East Africa unaizungumzia The Voice, ni kikundi ambacho kinafanya vizuri kwenye muziki wa kapela.
Ndio. Ni sawa kabisa.
Na sisi tulipenda kuzungumzia kwa jinsi ambavyo tunaiona.
Sawa. Mafanikio tunasema kiukweli tunamshukuru Mungu kwa miaka 20 tumefanikiwa sana katika kazi. Pia tumekuwa na walezi wengi na waelekezi wa kiroho ambao wamekuwa wakitusaidia na kutulea na kutuombea. Tumekuwa na timu ya maombi, tumekuwa na utaratibu wa kufunga na kuomba. Na kiuchumi, watu wanashangaa sana kwamba tunaishi kwa muziki, huwa waamini, lakini maisha yetu yote, kuvaa kwetu, kuendesha kwetu, kununua viwanja, kufanya nini, yote yanatokana na muziki.
Nasema never bro, natoka kuuliza kwa maana wewe huna kazi yoyote tofauti na muziki.
Hapana, mimi nafanya muziki tu. Ninafanya muziki tu, kuimba, kwa sababu tuliamua pamoja na wenzangu kumtumikia Mungu. Kwa hiyo kama hivi ukimwambia mchungaji, kwa hiyo kazi yako ni kuhubiri tu, unajua. Kwa hiyo sisi tunafanya muziki tu, sema tunaenda katika maeneo mbalimbali kwenye muziki, tunaenda kwenye sherehe za harusi, tunaenda kwenye matamasha, tunaalikwa kwenye makambi ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo ni muziki tu ndio unafanya mambo, na tunamshukuru Mungu kwa kibali ambacho ameendelea kutupatia.
Ya, kuna vikundi vingi ambavyo viko ndani ya jiji la Mwanza na kuna vipaji vingi ndani ya mkoa wa Mwanza, lakini kiuhalisia vikundi vile vina baada ya muda mchache, miaka 2, miaka 4, miaka 5, unaona vile vikundi vimeisha.
Sawa? Sawa.
Ninyi kama waimbaji wa The Voice ambao tunawatazama katika tasnia ya muziki wa kapela, na mnawasaidiaje hivi vikundi ambapo viko mikoani?
Yeah. Yeah. Sawa.